Vitendo. Nikupongeze sana Dr. Angelina Mabula kwa utekelezaji huo ambao umeusoma, na tumeona kwamba kazi ambayo umeifanya katika jimbo lako ni jambo kubwa sana na umetekeleza kwa asilimia kubwa ambayo tumeiona na katika vitabu hapo ulivyonieleza. Na mimi umeniambia nichukue kitabu hicho nisome nikiwa nimetulia ili nione yale yote ambayo umeelezea pale, japo tunaamini hivyo na tunajua ndio ilivyo kwa ajili tunavyoona wananchi wako walivyokuitikia na ambao wanakuunga mkono. Hongera sana mheshimiwa kwa hilo. Hivyo basi, viongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wote kwa pamoja tunao jukumu kubwa, jukumu ambalo ni kuteremka kule kwa wananchi, kuteremka kule kwenye mashina, kuteremka kwenye kata, kuteremka kwenye tarafa na wilaya zetu, na hasa katika mkoa, na kuhakikisha kwamba zile kero zote za wananchi ambazo wanazo, hasa wanachama wetu, tunaenda kuzijibu. Tunahakikisha kwamba majibu hayo yanakuwa ya papo kwa papo, majibu hayo yanasikilizwa na wananchi ndio wanachokitaka. Tusipofanya hivyo, tutaonekana sisi ni watu wa porojo, na sisi hatutaki kuwa watu wa porojo. Tunataka pale tulipoahidi, ambapo tumeona mfano unaofanywa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, anaahidi, anatekeleza, hakuna kinachosimama. Kwa hiyo na sisi lazima tukafuatilize mfano huo huo, tukaende chini kule kwa wananchi na kuhakikisha tunaposikiliza kero katika ilani ilipoweka na ilipoahidi tunatekeleza yale. Kwa hiyo sina shaka uongozi wa mkoa pamoja na wilaya mpaka kwenye kata na kwenda kwenye shina mtaendelea kufanya kazi hiyo.
Tumepata miradi mingi ambayo ni waombe wana Ilemela mkae mkao ambao utakwenda kuwafanya muishi kwa amani. Tunazo barabara ambazo zinakwenda kujengwa, barabara kilomita 9 kutoka Buswelu mpaka Nyamhongolo stendi mpya, barabara kilomita 3.3 kutoka Buswelu mpaka Coca-Cola, lakini tuna barabara ambazo tumezindua juzi na Mwenge, Kirumba, na barabara hizo zinawekewa taa. Lakini bado habari njema zaidi, barabara kutoka airport kwenda Nyanguge kilomita 46 wameshatangaza kilomita 10 na tena imeshafunguliwa, wakati wowote mkandarasi atakuwa site. Kama haitoshi, soko la Kirumba limetengewa bilioni 12 linakwenda kujengwa na barabara za mzunguko za kilomita 2.9 zinakwenda kuwekezwa pale. Wilaya ya Ilemela imeshapimwa kwa asilimia 90, tumebakiza asilimia 10 tu, wilaya yote itakuwa imepimwa. Ilemela oye! Na lengo hili ni kutaka kuondoa changamoto na migogoro ambazo tunaendelea nazo katika nchi nzima, na kama mmeona pia katika kitaifa bado tunaendelea kufanya kazi hii. Hapa ninazungumza tu ile ambayo imefanyika katika wilaya ya Ilemela, lakini zoezi lote hili linaendelea katika halmashauri 55 ambazo zilifaidika na bilioni 50 zilizotolewa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuwawezesha wananchi kiuchumi kupitia ardhi zao, jumla ya hati miliki 14,627 zimetolewa ndani ya mkoa, lakini kati ya hizo 7,622 ni za wilaya ya Ilemela peke yake, ambayo ni sawasawa na asilimia 51. Ilemela oye! Kwa hiyo kasi ya Ilemela inaendelea katika nchi nzima kama ambavyo nimepewa dhamana hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, sekta ya nishati. Haya yote yanayofanyika ni kwa neema ya Mungu na kiongozi tuliye naye ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye anatambua wapi pa kuanzia katika swala zima la kimaendeleo na wapi ambapo anastahili kumpunguzia adha Mtanzania. Kwa sisi kama Wanailemela, amegusa maeneo mazuri, maeneo ya huduma za jamii ambapo sasa kila eneo linafarijika na kila eneo limeguswa na hakuna ambapo pameachwa.